Uquality wa wachezaji ndio unakwenda kutufelisha sisi.
Eh. Eh.
Yeah, kwa hiyo kwenye ligi ya mabingwa, klabu bingwa barani Afrika kuna level ya kila klabu kwamba wewe uhangaike unakokuhangaika, lakini hiyo level yako ni robo finali makundi.
Eh. Wakiangalia sana wanasema mbona timu kama Mamelodi Sundowns ni timu kubwa, ina kikosi kizuri, lakini mwisho wa siku inaishia robo, nini, sorry, nusu finali kila msimu.
Of course mfumo wa Mamelodi ndio unakwenda kuifelisha.
Eh.
Ina kila kitu, mfumo wake, falsafa ya Mamelodi inabidi wabadilishe.
Eh. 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 Eh.
Huwezi kwenda kucheza mpira kama wale wanaocheza.
Eh.
Hebu angalia jinsi ambavyo TP Mazembe wamefungwa jana, lakini kimepigika.
Eh. Eh.
Unaona kabisa hii timu inacheza kikubwa.
Eh. Eh.
Mamelodi inabidi hata kama Simane mfumo ambao walikuwa wanautaka kucheza Mamelodi walimshindwa, wakamkataza mpira aliokuwa anataka kuchezesha pale Mamelodi.
Eh.
Akaenda mfumo wake yeye, akaenda kucheza na National Al Ahly. Angalia alichukua mfululizo ubingwa mara mbili mfululizo alichukua pale.
Eh. Mara mbili mfululizo. Eh.
Kwa hiyo yote kwa yote unaangalia kinachoangusha Mamelodi ni mfumo, au unaweza kusema falsafa yao.
Eh.
Hawahitaji kocha aje na mfumo wake kuibadilisha. Mfano mzuri ni Dar es Salaam Young Africa.
Eh.
Dar es Salaam Young Africa miaka yote walikuwa wanatumia sana kushambulia kupitia mawinga.
Eh.
Angalia wachezaji wote walikuwa wanawasajili kama Mrisho Ngassa, unakuja Eric Lunyamila, sijui unakuja Simon Msuva.
Morocco. Eh.
Ina maana asili ya Dar es Salaam Young Africa walikuwa wanatumia mawinga.
Eh.
Kwa hiyo alipokuja Nasri Nabi aliwajaribu kuambia kwamba mimi nitamiacha na falsafa yenu, lakini nahitaji kuitumia Yanga jinsi mimi ninavyohitaji ili niweze kuibadilisha Yanga.
Eh. Eh. Eh.
Yanga ilibadilika. Yanga walikuwa hawawezi kuanza mpira nyuma.
Eh.
Lakini sasa hivi angalia dunia nzima ndo mpira. Mwangalie Djigui Diarra jinsi anavyosema. Kwa mimi kwenye swali lako kuhusu Mamelodi nasema wale wanahukumiwa na falsafa au falsafa yao ya timu ndio inasababisha wao waendelee kuslipu, kwa sababu utakutana na mtu anacheza kibingwa, anahitaji matokeo, sio magoli mengi.
Eh. Eh. Eh.
Ndio kitu kinachowakosa.
Pengine watu wakiangalia wanasema labda walimu ambao tunawaleta pengine hawaendani na falsafa yetu, akitolea mfano kama Abdelhak Benchikha wa Simba Sport Club, na ndio maana pengine kuna kwa taarifa kwamba anahitaji kuondoka ndani ya kikosi cha Simba.
Hapana, mimi hicho nakataa, kwa sababu unapokuja kocha kwenye klabu, unapoingia mkataba, ni lazima uongozi wa klabu ya Simba uwampe maelekezo kwamba klabu yetu, falsafa yetu sisi ni timu yoyote katika nchi yoyote duniani, hiyo ndo mfumo.
Eh. Eh. Eh.
Kila timu ina falsafa yake.
Eh.
Ukienda Barcelona, ukienda Real Madrid, ukienda Bayern Munich, ukienda Arsenal, ukienda Manchester, ukienda Man City, kuna falsafa ya klabu.
Mm.
Kwa hiyo Simba Sports Club falsafa yake watu wanaijua ni kudominate, kucheza pasi nyingi, na ndio maana hata usajili wake Simba wanakuwa na viungo wengi sana, wanakuwa wanaifasi kwa sababu ndio mpira ambao Simba wanaotumia.
Mm. Na. Eh.
Kwa hiyo mwisho wa siku Benchikha na Simba wanashindwana sehemu moja.
Eh.
Benchikha ni daraja kubwa, anahitaji vitu vikubwa.
Mm. Eh.
Na mimi brother nilishawahi kukwambia Scope kwamba ipo siku kati ya vitu hivi viwili, kati ya Benchikha na Simba, kuna mmoja wapo atakuja kuiacha timu.
Eh, eh. Ambaye ni mwisho wa siku Benchikha anaondoka.
Of course, kwa sababu ameshaongea, bado haiko official.
Mm. Eh.
Ameongea kabisa kwamba mimi msimu utakapoisha mimi naiacha Simba kwa sababu kuna matakwa kocha anahitaji kutoka kwa vitendea kazi.
Eh. Eh.
Ninapozungumzia vitendea kazi ni wachezaji.
Eh.
Baada ya msimu anapokwenda kula likizo, holiday, anapeleka ripoti yake.
Eh. Ripoti.
Nahitaji viungo wangu wawili, nahitaji beki wangu wawili wa kushoto na kulia, nahitaji striker wangu wawili, nahitaji mawinga wawili.
Mm.
Hao wachezaji tayari anawatoa majina.
Eh.
Yes, anahitaji CV yake iwe juu.
Eh.
Simba sasa bajeti yao ni ndogo, na pale Simba upigaji ni mwingi.
Eh. Eh.
Kwa hayo mambo sasa ndio wanakuja kuidondosha Simba.
Eh. Watu wakiangalia mechi jana ya Mamelodi Sundowns dhidi ya Esperance wanasema pengine kama Young Africans wangeweza kuingia hatua ya nusu finali wangeweza kucheza finali. Unaliona hilo?
Ni kweli kabisa.
Eh.
Spirit, yani ndio maana nakwambia falsafa ndio imekwenda kuwadondosha Mamelodi.
Eh.
Light Yanga lile goli lile ambalo lilikuwa wamenyimwa lile goli.
Eh. Eh.
Maana mpaka leo majibu hatujapata.
Eh.
Tunasema kabisa kwamba Yanga wamefanyaje? Wamenyimwa lile goli.
Eh.
Kwa hiyo mimi ninaamini kabisa wale si Esperance Tunisia.
Eh. Eh.
African Clubs wale wanatoka wapi?
Tunisia kule kule.
Tunisia.
Eh.
Kwa hiyo wale walichohukumiwa ndio kile kile ambacho Yanga kaenda kuwahukumu wale.
Eh. Eh.
Mimi naamini hivyo kwamba Yanga light angepita pale South Africa, Pretoria, Yanga ni kwenda kuchukua ile kombe.
Eh. Ushauri wako wa mwisho kwa viongozi, misimu inaelekea mwisho, nini kifanyike?
Kwa upande wangu mimi naamini bado tuna nafasi, kwa sababu huu ni msimu wa pili mfululizo tunakosa ubingwa.
Eh. Mm.
Mikononi klabuni kwetu tuna kikombe kimoja tu, kikombe cha uji, sijui kile sijui ni cha kahawa hata sielewi, kwa sababu lile kombe ni la dhuluma tulipata Tanga.
Eh. Eh. Eh.
Mwisho wa siku bado tuna nafasi ya kutengeneza kikosi chetu.
Eh.
Haya makundi makundi yaliyokuwepo Simba yanasababishwa na uongozi.
Eh. Eh.
Mwisho wa siku Tukubali makosa, binadamu kuteleza au kukosolewa ni jambo la kawaida.
Eh. Kombe gani la dhuluma kwanza?
Kombe la Ngao ya Jamii ile ni la dhuluma kwa sababu Simba hajashinda hata goli, hajashinda ile mechi yoyote. Sijui unaelewa? Na tulishafungwa na Singida United kipindi kile. Lakini mwisho wa siku mpira wetu unachezwa kwa maelekezo. Tukashinda, tukaingia fainali na Yanga, tukafungwa goli, refari akalikataa. Mwisho wa siku tukaingia matuta, tukamtoa Yanga, tukachukua ile kombe. Mimi sisemi kwamba kile ni kikombe cha kusema cha kujivunia. Kwa mimi lakini shabiki ambaye huwa naipenda Simba, naipenda Simba kwa sababu ili klabu iwe bora ni lazima iwe na makombe. Kama klabu sio bora basi haitakuwa haina makombe. Kama hivi sasa hivi tumekosa FA, tumekosa NBC. Sasa hivi tunataka kwenda kujifariji na kombe la Muungano ambalo limechezwa kuanzia nusu finali. Sijawahi kusikia mashindano. Lakini mwisho wa siku lile ni kombe letu la waasisi. Lazima pia pilotoko izingatiwe. Mimi naamini uongozi wangu bado unao nafasi kwa kutengeneza timu. Hakuna option yoyote kuitengeneza Simba ni kusajili quality wazuri waje waipambanie Simba. Tena wachezaji wenye kiu na mafanikio ndani ya klabu yetu.
Sio kinaonana.
Hapana kabisa. Bisho yule. Bisho. Wewe angalia kitendo alichokifanya Benchika. Kakamata mpira kwenda kutaka kupiga penalti akakataa. Hivi ni kwa nini Benchika anamkatalia mchezaji kwenda kupiga penalti wakati unajua kabisa kwamba kunapotokea fouls, kunapotokea penalty, pigo kubwa, kuna mtu tayari kaandaliwa. Hebu angalia penalty inapotokea Yanga. Nani anapiga? Dabi umeona bila kuelekezwa. Dabi amekwenda kupiga Aziz Ki. Tayari yale mambo yanatoka kwenye kiwanja cha mazoezi. Sio masuala kwenda kukurupuka. Mpaka wewe kocha unakwenda kumstopisha mchezaji na maana huna imani naye. Mchezaji anakosa kuchezeshwa striker ndani ya dakika 90. Kocha mwenye CV zake na maana hana imani naye. Mwisho wa siku usajili uliofanyika mimi sina imani nao. Ninaamini uongozi wangu watanisikia kwenda kutengeneza timu bora msimu unaokuja ili tuweze kurudisha imani na timu yetu.
Shukrani.